Mkoko tuko na hii siku ya leo kuelekea mchezo wa kesho pale katika uwanja wa KMC Kinondoni. Semaji, mambo vipi bwana?
Safi, vipi?
Uko shwari? Mbona kama unatetemeka kabla hujafika kesho?
Shwari. Hamna, sitetemeki kwa sababu matajiri wa dhahabu waga hatutetemeki muda wote, kwa sababu timu iko vizuri na tumefika salama. Kwa hiyo hatuwezi kutetemeka kwa sababu tunachojua tunachofanya ni nini kwenye raundi ya pili. Kwa hiyo tutakwenda kufanya maajabu.
Ken Gold ni timu ambayo imefanya tishio kwenye raundi ya pili, imesajili wachezaji wengi wa kigeni na wachezaji ambao walishocheza hapa Tanzania bara, ligi wanaijua vizuri. Namzungumzia Bernard Morrison, namzungumzia wapo wengi.
Yes, tumefanya usajili huo, sio kwamba tulishindwa kufanya usajili huo awali. Tumefanya usajili huo kwa hivi sasa kuhakikisha kwamba tunakwenda kufanya makubwa kwenye ligi ya NBC Premier League kwenye raundi ya pili. Ndio maana tumefanya usajili mkubwa kina Zawadi Mauya, kina Steven Dua, Kevin Patrick Yondani, Bernard Morrison, kina Kiala Lasa, Sadali Pangile. Wachezaji wapo wengi na tumesajili hivi ili tuje kuwa tishio kwenye raundi ya pili. Baada ya kuwa tishio kwenye raundi ya pili, tutakwenda msimu ujao tukiwa tishio zaidi kwenye hapa ligi ya Tanzania. Kwa hiyo malengo kwanza, timu isalie kwenye ligi. Baada ya hapo tutazungumza mambo mengine kuhusiana na klabu ya Ken Gold. Ndio maana tumefanya usajili mkubwa, tumetumia gharama kubwa sana. Miongoni mwa timu ambazo zimetumia gharama kubwa kwenye usajili wa dirisha dogo ni sisi klabu ya Ken Gold. Tumetumia pesa nyingi sana kuhakikisha kwamba furaha ya wana Ken Gold inarejea midomoni mwao, inarejea pale Mbeya, kwa sababu muda mrefu sana tulipoteza furaha, tulikuwa na huzuni muda mrefu sana. Mzunguko wa kwanza tumepigika sana, yani tumepigika, unafika mahali unasema da, kesho mechi unachanganyikiwa, kwa sababu unaamini kwamba unaenda tena kupigwa. Lakini sasa hivi tunajiamini na tuko vizuri kwa ajili ya kwenda kupata matokeo.
Raundi ya kwanza Young Africans alichukua matokeo pale uwanja nyumbani kwenu pale. Mnaenda kucheza nao kesho hapa katika uwanja wa KMC. Mmejipangaje na mmejiandaje?
Sema walipata matokeo kwa mbinde, kwa sababu kusema pata matokeo kirahisi rahisi ilikuwa ngumu.
Kwa mbinde
Namna ambavyo umeona tulivyocheza mechi dhidi ya Young Africa ilikuwa mechi nzuri sana, kila mtu alitamani ile mechi iwe sare basi au Ken Gold ipate matokeo. Mwisho wa siku Young Africa wakapata matokeo. Sisi kama club kuelekea mechi ya kesho tumejipanga vizuri, tumejipanga vizuri kwa sababu tulikuwa tunajua tarehe 5 mwezi wa pili tutacheza dhidi ya Young Africa. Kwa hiyo tumejipanga vizuri. Walimu walikuwa na kazi ya kurekebisha mapungufu yote yaliyojitokeza katika mzunguko wa kwanza, yale mapungufu yote ya mzunguko wa kwanza yasijirudie mzunguko wa pili. Kwa hiyo walimu walifanya kazi kubwa sana na tukaongeza watu pamoja na bosi Kenneth Mwakyusa na mtendaji mkuu Benson Mkocha, walifanya kazi kubwa sana kuwaletea walimu wale wachezaji wote ambao wanahitaji. Kwa hiyo kama club sisi tumesema tuko tayari kwa ajili ya kucheza dhidi ya Young Africa siku ya kesho, na tupo tayari kupata matokeo siku ya kesho. Tupate alama tatu, tukikosa alama tatu basi tupate alama moja ili turejee Mbeya tukiwa na morali kubwa kabla tujawafuata kikosi cha Fountain Gate ambao wanakuja kwetu ili tupate matokeo. Kwa hiyo sisi kama klabu niwaambie tu kwamba sisi tuko tayari, tuko vizuri na tuko baridi kabisa kwa ajili ya kupata alama tatu ama alama moja dhidi ya Young Africa.
Wao wanamsema wanasema gusa achia twende kwao. Kesho pale KMC aje kutoka mtamfa goli 5, afa goli 6 na kwa goli 4. Nye
Angekuwa afungwi tungesema kweli Young Africa afungwi, lakini Young Africa anafungwa na anafungika vile vile. Amefungwa na Azam, amefungwa na Tabora, ni timu ambazo wote tunashiriki kwenye ligi ya NBC Premier League. Kwa hiyo sasa kama wao na msemo wao gusa achia, si twende kwao, sisi tunasema saga mwagia. Yani saga mwagia.
Swaga?
Kwa wazee wa makarasha na watu wa dhahabu wanafahamu nini maana saga mwagia. Yani dhahabu ukishaisaga kuna sehemu unaimwagia, na ukishaimwagia maana yake dhahabu tayari kwa kuuzwa. Kwa hiyo sisi tupo tayari kumfunga Young Africa ili turejeshe heshima ya klabu. Na kesho kama wao wanagusa achia, sisi tunasaga mwagia.
Wao wana squad bora sana. Wanazungumzia Prince Dube, Aziz Ki, Nyem na Bernard Morrison. Squad yao haiwatishii wala haiwapi amani.
Sisi pia tuna squad bora. Tuna squad bora, ndio maana saizi tunazungumzwa sana. Na katika timu ambazo zinapendwa sana kwa hivi sasa Tanzania ni klabu ya Ken Gold. Katika timu ambazo zinazungumziwa sana ni klabu ya Ken Gold. Lakini wao wana squad yao ambao wao kwa upande wao wameona hiyo ndio bora. Lakini sisi tuna squad yetu ambao sisi kwetu upande wetu tunaona ni bora zaidi, kwa sababu ndio maana tumewasajili hawa wachezaji wapya waje kutufanyia kazi. Kwa hiyo kama wao wana squad yao bora wao wenyewe, sio sisi. Sisi hatuamini kama wana squad bora. Sisi tunaamini timu yetu ndio bora kuliko Young Africa kwa hivi sasa, kwa sababu ni timu ambayo imesajili kutokana na matakwa ya benchi la ufundi, ripoti ya mwalimu kwenye mzunguko wa kwanza, na tumeona mapungufu ambayo yalikuwepo kwenye mzunguko wa kwanza, na ndio maana tumeaziba yale mapungufu kuelekea mzunguko wa pili. Kwa hiyo wao ni bora kwa upande wao, sisi ni bora kwetu sisi, na timu yetu tunaona bora, ndio maana tunaamini kwamba kesho tutakwenda kupata matokeo.
Mashabiki wa Ken Gold wanaizungumziaje timu yao ya Ken Gold kuelekea kwenye mchezo huo?
Mashabiki wao wana imani na timu yao. Toka tulivyofanya ile tamasha la Makarasha Day wamekuwa na imani kubwa sana kuona kikosi chao. Wanazungumza kwamba raundi ya pili wangetamani ingekuwa raundi ya kwanza kwa usajili ambao tumefanya kwenye mzunguko wa pili. Kwa hiyo mashabiki wa klabu ya Ken Gold sasa hizi wana furaha, wana nyuso za furaha. Tulipitia kipindi kigumu sana mzunguko wa kwanza. Tulikuwa tunanyanyasika, huzuni, watu walikuwa hawavai jezi, lakini sasa hivi mashabiki wa klabu ya Ken Gold wanavaa jezi, wanatamba mtaani kwa sababu wana wachezaji ambao wao wanaamini kwamba watatuvusha sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na wanaamini kwamba hatuwezi kushuka daraja. Kwa hiyo kwa hivi sasa popote pale Chunya, Mbeya, ukiona mashabiki wa klabu ya Ken Gold wanatamba, wanatembea kifua mbele kwa sababu wanaamini kwamba timu yao itasalia kwenye ligi na timu yao itafanya vizuri mzunguko wa pili kuanzia mechi ya kesho dhidi ya Young Africa.
Mnacheza na Young Africans ambao mnawajua vizuri, lakini nyinyi mna mabadiliko makubwa kwenye kikosi chenu. Hii haiwezi ikaleta ugumu kwenye mchezo?
Haiwezi kuleta ugumu kwa sababu timu iliingia kambini mapema. Tarehe 6 mwezi wa kwanza tuliingia kambini, wachezaji ndio wapya, lakini tuligundua kwamba lazima tuingie kambini mapema ili hawa wachezaji wazoeane na wenzao. Squad tuliokuwa nao ile ya mara ya kwanza, ongeza squad tuliokuwa nao hii, hawezi kuingia wote kwenye kikosi cha kwanza, sababu kuna wengine wale wa zamani watapata nafasi na hao wapya watapata nafasi. Kwa hiyo mwalimu alichokuwa anajaribu kukitengeneza ni kutengeneza chemistry ya timu na amefanikiwa hilo, na tumeona kwenye michezo 6 ambayo tumecheza kirafiki, japokuwa mwalimu hakuwa na muda mrefu sana kutengeneza timu, lakini kuna mabadiliko ndani yake. Hata ukizungumza na magolikipa walinda mlango wetu hawa, Custom Wagama, Musa Malika Musa na Mohamed Yusuf, watakwambia hususan Musa na Custom Wagama watakwambia kwamba sasa hivi kufikiwa golini kwao imekuwa ngumu sana tofauti na awali. Awali walikuwa wanafikiwa sana, ndio maana kumuona Custom muda wote analalamika nini, lakini kwa sababu ilikuwa ubora wa kikosi chetu, kuna vitu ambavyo tulikuwa tuna miss. Wachezaji wetu wengi wa mzunguko wa kwanza walikuwa na miss experience, na ndio maana tukaona sasa kama klabu tuchukue wachezaji wenye experience, tukiwachanganya na hawa damu changa, basi tuje kumaliza kazi.
MC Ken Gold inabaki kuwa kauli ya Bernard Morrison ama na nyie Ken Gold mnaondoka nayo?
Hiyo ni jina ambalo Bernard Morrison ameliita kuchagiza tu kuelekea kwenye mechi, lakini sio kwamba klabu ya Ken Gold itaitwa MC Ken Gold. Klabu ya Ken Gold inaitwa Ken Gold Sports Club. Kwa hiyo MC, unajua Bernard Morrison ni mtu ni mjanja mjanja, ni mtu fulani ambaye anapenda amsha amsha, anapenda kumotivate. Kwa hiyo Bernard Morrison alifanya hivyo kuelekea mechi hii iwe mechi kubwa na iendelee kuzungumziwa, hata pia na yeye aendelee kuzungumziwa. Lakini kama club hatuwezi kuita MC Ken Gold, lakini tunamsupport kwa sababu analeta amsha amsha kidogo kwenye soka.
Malengo ya Ken Gold ni kubakia kwenye ligi. Hakuna malengo ya zaidi ya hayo?
Kwa tulipofikia hapa kwa alama 6 kwenye mzunguko wa kwanza, nisiwe muongo bwana, malengo ya kwanza kabisa ni kusalia kwenye ligi, kwa sababu huwezi kutupa kwanza tukaanza malengo makubwa si top 4, hapana. Ikitokea top 4 tunaenda, kwa sababu ni ukicalculate michezo 14 mara 3 unapata alama 42. 42 ukiongeza 6 unapata 48. Inawezekana ukawa top 4, inawezekana ukawa nafasi ya 5, lakini kwa sasa focus yetu kama klabu ya Ken Gold ni kusalia kwenye ligi kwanza. Hayo mambo mengine akitokea basi yametokea, lakini sisi kama klabu sasa hivi bwana tuna focus sana kusalia kwenye ligi, na inawezekana kwa sababu tunafanya sana hesabu zetu muda usiku na mchana, asubuhi unaangalia pale sisi tuna alama 6, michezo miwili tu ambayo tunaanza na Young Africa, tukija Fountain, kwa sababu Fountain anaweza kutufunga, Young Africa pia kutufunga, tutakuwa na alama 6. 6 ongeza 6, 12. Tunamshusha pale Kagera, tunamshusha pale Pamba.
Umejipa uhalali kwamba Young Africans hawezi kukufunga pamoja na Fountain Gate hawezi kukufunga.
Kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, Young Africa hawezi kutufunga wala Fountain Gate hawezi kutufunga kwa maandalizi ambayo tunafanya. Na kutolea mifano miwili ya timu hizi mbili, utakuja kunikumbusha, kwa sababu tunaanza na Young Africa na baada ya hapo Fountain anakuja kwetu, tutamfunga, tutakuwa na alama 6, tutatoka kule chini. Ndio hapo mazungumzo yatakuwa mengine kwenye ligi ya NBC Premier League. Kule chini tunatoka na tutatoka katika michezo mitatu hii ambayo inafuata. Young Africa kesho, Fountain tarehe 10, Tabora tarehe 14, tunatoka kule chini.
Kwa maana Ken Gold sasa hivi wanatembea na calculator.
Hatutembei na calculator, ila sisi tuna maakili, hatuwezi kutembea na calculator, tunapiga hesabu zetu kichwani. Kwa sababu ukitembea na calculator maana yake mzembe, huwezi kupiga hesabu kichwani wakati tulifundishwa kupiga hesabu kichwani. Kwa hiyo ukitembea na calculator unaonekana mzembe, mzembe kwanza, huwezi kujifunza. Sisi kama club tuna mipango yetu kichwani sasa hivi. Tunatembea mdogo mdogo na mtaona leo kesho tunapata matokeo, tarehe 14 tunapata matokeo, tarehe 10 tunapata matokeo. Na baada ya hapo tutaanza story nyingine tena kwamba Ken Gold ile ambayo ilikuwa inashuka mkia safari hii haipo kule. Kuna mifano hai, mbona EF walikuwa na struggle kwenye mzunguko wa kwanza ligi iliyopita, lakini Mashujaa pia hivyo hivyo wali struggle, Mzunguko wa pili wakasajili wakabadilika. Na sisi hivyo hivyo inawezekana, na inawezekana kuanzia kwa kumfunga Young Africa na mambo mengine yanaendelea. EF alikuwa dhaifu ile hali, lakini alimfunga Young Africa. Kwa nini sisi tusimfunge? Kwa hiyo inawezekana, na sisi kesho, siku ya kesho, niamini mimi tutakwenda kupata matokeo, alafu baada hapo tunarejea Mbeya. Tutatafutana tu kwenye simu.
Sam MKOKO, tuwatakie kila la heri KenGold kesho kwenye mchezo dhidi ya Young Africans.
Asante na washukuru sana.